Sasa sikiliza nikwambie kitu, wewe mchumba kama wachumba wengine, afu mimi ile ile uniambie kitu.
O bwana nichukuliaje mwanangu? Oya. Oya, nyotokie mwanangu bro. Oya, tunaongea mwanangu wasi mwanaume. Wasi oya hii. Ndio vipi mwanangu huyu? Sasa baridi mwanangu fresh. Tumalizane mimi nawe kiume baba mdogo. Baridi.
Heri kwenu nyinyi kuliko huku kwetu.
Aye, aya, Yesu, Yesu, wananiua Yesu. No! Aya, Yesu! No! Oh, tate nane. Oh, tate nane.
Shika hapo.
Eh?
Shika hapo. Oya, shika hapo. Shika ukuta.
Huh?
Nakwambia shika ukuta.
Oi! Ai! Oi!
Unapita wanaume bila kusalimia.
Hivi kweli mimi sasa ningewaonaje wakati mlikuwa nyuma yangu? Huo ni onevu tu, mnaanza kutunyanyapaa sisi watoto yatima. Kwa mimi ni mtoto yatima, mnanichapa chapa tu. Wanakijiji mmeshindwa kunilea.
Kauli mbiu ya Mama Samia, kazi iendelee.
Au sio? Basi tupambane.
Boa.
Yeah.
Mimi nachora maskani mwanangu.
Fresh. Sasa Kapsedebi mkubwa kule kazi.
Haina no.
Show show. Waone show. Kimya kimya ipati kama ya Jaimo. Kimya kimya. Ametengwa nyonga.
Sema mwanangu, unazingua sana.
Mimi nachekaga tu. Alafu kwa dharau. Sasa nazingua nini hapa?
Wewe kuna mwambo ulikutana naye barabarani, akakuelekeza mazingira ya demu wake, lakini bado kamjibu vibaya. Hivi mifumo yote nayokupa unashindwa kuifuata? Alafu sichokijua yule mchizi mimi ni mwanangu. Kwa alivyonielekeza mazingira mimi nilikukataa. Mbona ubadiliki mwanangu?
Oh. Ni kweli mimi nimekutana naye huyo mshamba, ni kama washamba wengine tu. Kaongea sana eti mimi natoka na mpenzi wake. Sasa mimi nikamuuliza swali tu, nitajie mpenzi wako anaitwa nani? Eti mimi ananifanyia hivi afu anaondoka. Hivi ananichukuliaje kwanza?
Nikuvue vyeo nini mwanangu? Mbona unakuwa kama so sniper? Sisi tunajijua, tukilenga tunajeruhi, kimya kimya. Kivipi sasa mpaka mchizi anashtukia? Na mifumo yote anakupa. Nilikwambia awapeleke wasiojielewa, unatafuna mpaka mifupa, lakini kimya kimya. Sasa mbona unaniangusha mwanangu? Unaona mimi sijui kupeleka dem kwa mamangu, sijui kupeleka dem kliniki, Sijui kuacha usera, sijui kumwacha chula. Mimi nakulaga tu. Sasa mwanangu, mbona ufuati mifumo?
Da, sema kweli mwanangu. Hapo wenyewe nimeteleza kidogo tu. Lakini kuanzia sasa hivi mwanangu, nitakuwa sikupingi. Wewe mbele mimi nyuma, nitakuwa nafuata njia zako mwanangu.
Nakubali, saruti. Heshimu heshima. Obio.
Malizia shalo. Na hilo sio pala tu, ni tope la akili.
Baba, mimi mtu akijichanganya anapita naye kakipanga. Choma shigo ndashaga bagoloji.
Nakubali. Mbele mbele, nyuma tunachaga vumbi tu.
Iye.
Kwa hiyo mlijua hapa ni pa mchezo eh? Sasa hili ni kama onyo kwako na kwa huyo pia alikutuma. Nenda kamwambia alikutuma, wewe bado ni mtoto, atakuponza.
Sawa, wewe umetuweza. Ngoja tukajipange kivingine, tutakuweza tu.
Acha kujidanganya, ulijua ulitendalo, kafikishe maagizo kwa aliyokutuma.
Mama, mimi nimekuita hapa kuna kitu nataka nikwambie. Unajua mazingira hapa nyumbani sasa hivi sielewi. Jana nimenunua kilo moja, tumesonga ugali ili tule. Cha kushangaza kila mtu kapiga matonge mawili mawili tu, ugali umeisha. Na si kawaida yetu hapa. Tunakulaga mpaka tunaacha muda mwingine hiyo kilo moja. Hivi huoni kama tunalogwa? Uendekana humu ndani kuna mtu kaita misukuli na kula ugali wetu mama. Mama, uchawi upo. Amka.
Kipipi, unashangaa nini kula ugali kilo moja na ukaisha? Mko wangapi hapa? Unajua kabisa kaka zako mikono yao kama koleo. Unashangaa nini? Wewe kaka zako wajui? Acha zana za kijinga hizo zisizokuwa na maana wewe.
Mama, amka. Sasa hivi kila kitu watu wanaloga. Asikwambie mtu. Sawa, uchawi hamna unasema, lakini hamini uchawi upo. Na ukitaka kuamini kwamba uchawi upo mamangu, jiulize. Wenzetu wote humu ndani umewazaa warefu. Mimi na Kiepe tu wafupi. Kwenye mimba yetu mimi naamini wewe ulipigwa jini ya ndunje. Tena jini ya ndunje huyo alikuwa sikii jambo lolote zaidi tu ya kusema namtaka mtoto awe mfupi kama kinukta. Unasemaje uchawi hamna?
Umeamua kunichamba namna hii? Eh? Hivyo kwa nini mwanangu wewe ushirikina unauweka mbele sana? Kwa waganga na wewe ukauki. Kila siku kwa waganga. Ndio maana usome kukomaa kuliko hata mimi mamako. Tukiongozana njiani, mimi naonekana kijana wewe mzee. Naanza mimi kusalimiwa, dada habari za saizi? We, shikamoo bibi. Kweli?
Hey.
Achana na mambo kama hayo mwanangu.
Yaani utembee na mimi wewe uitwe dada mimi niitwe bibi.
Ujioni tena nakwambia kabisa, mwanzo na mwisho leo sitaki kusikia zana za kijinga eti tumerogwa, tumerogwa. Akuroge nani wewe? Tuna nini hapa mpaka turogwe? Watichani wewe. Huu ushirikina huu utakuja kukuua na utakutokea puani. Usipende sana ushirikina. Achana na mambo kama hayo. Tena achana kabisa.
Abi Yasmini leo kanitukana matusi ya rejareja. Yaani mimi bibi yeye ndo aitwe msichana. Yaani bibi ana mambo. Anataka kila mambo ya kisasa naye awe nayo. Ila ukweli nimempa. Tuna logo humu ndani. Na mimi na wasiwasi kabisa. Kama uchawi hana bwaga, basi Kiepe. Na kama Kiepe hana uchawi, haki ya Mungu, ule wizi wa baruza si wa kawaida kwa sababu hakamatiki, hapigiki. Yaani mimi natamani siku apigwe, lakini humu ndani kuna mchawi yupo anayenichezea. Na ndio maana huyu anaficha mkucha naye. Ila ipo siku. Ukweli ndio huo, nishakupa, utajua mwenyewe kunyoa au kusuka.
Heri kwenu nyinyi kuliko huku kwetu.
Naomba dua sije na chala, Ukinikimbia taniumiza roho, hapa nilipofikia na sitoki ng'o. Umenizidia, umenogea sho, unafanya moyo wangu nenda mbio my love. Wakisema unadanga, wewe sio nakata. Wakiuliza unanipenda, jibu ndio nawapa. Kweli niliteseka, ila kilio umenifuta, anayefanya na vimba ah. Mapenzi yananipa ah. Nikideka na ndekeza ah. Na nikilia na nibembeleza oh, ni wewe.
Kipenzi, mbona umeleta sehemu kama hii?
Unajua kuna wakati lazima nitumie muda wangu mzuri kuongea na wewe. Unanilaumu sana kwamba nakuacha nyumbani peke yako, unakuwa kama kufuri. Hasa kwa nini tusitoke kidogo tukaenjoy? Ndio maana leo nimeamua niache mambo yangu ya studio, nije nispendi na wewe mama mtu.
Asante sana kipenzi, najua umepoteza muda wako kwa ajili.
Sijapoteza muda, ila tu ni moja majukumu yangu kuona furaha yako kila siku inanawiri.
Nashukuru, narudia tena nashukuru, nakupenda.
Nakupenda pia. Niambie, nifanye nini leo?
Wewe dada, hebu njoo hapa. Vipi, mbona unapita pita bila kusalimia? Nini maana yake? Una adabu nini wewe? Alafu nakupa salamu zangu. Mwambie baba yako mimi sio mtu wa kawaida, kwa sababu anavyonichukulia mimi sio poa. Kwa sababu gani? Yeye mimi mbona anifanya kama mimi fala, anifanya kama mke wake. Nimeshamwomba msamaha, mambo yaishe, yataki yaishe. Nini maana yake? Oya, mimi sio wa hivyo. Mimi nimeacha uni baada ya kuoa. Nimeoa, nimetulia na mke wangu, sitaki shida mtu wote. Sasa msinichukulie poa. Nakupa taarifa, mfikishie baba yako.
Hivyo kaka una wazimu. Yaani mimi nikajua nasimamisha hapa unaongea jambo la maana, kumbe unaongea upuuzi. Haya, hutaki babangu akupande kichwani, unataka upande wapi? Mgongoni?
Ala, kumbe na wewe jeuri kama baba yako eh? Leo nimeamini kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka na mtoto wa mbwa basi ni mbwa, afundishi kung'ata. Kwa hiyo unang'ata kama baba yako. Si unaona dili kupanda mgongoni kwangu, njoo pande sasa. Si unaweza, njoo pande kama mwanamke kweli. Fala wewe. Oya, mimi msinichukulie poa kama nilivyokuambia mzee, mimi ni katili ujue. Shauri yako.
Halafu nikwambie kitu, wanaume huwa waongei sana. Wewe kama unajiona mwanaume kweli umekamilika, toka hapa, nenda pale nyumbani, ongea na mwanaume mwenzio maneno hayo.
Aha, kwa hiyo unamaanisha kwamba unaongea naye hapa mwanamke, una maana mimi mwanaume ambaye sijakamilika, si ndio? Oya we, mimi chizi alafu mwenye ile ile, yani ile ile. Nimeacha usela huko kwa sababu ya watu kama nyinyi. Ushanifahamu? Sasa utakurudisha kwenye usela ili niwaumize, si ndio? Oya, mwambie babako mimi nakuja huko.
Wewe kweli chizi, ungekuwa mzima ungekaa juani. Yaani wewe hauna tofauti na kenge anayetoka kwenye maji na kuja kuota jua. Wewe fala ni.
We, mimi fala. Oya we, oya wewe, we, mi wewe.
Mimi nataka unifanyie vyote, ila hivyo vyote utakavyonifanyia usisahau kuniimbia tu.
Sawa, nitakuimbia.
Mapenzi yananipa ah. Nikideka na ndekeza.
Wow,
Uchu.
Kata.
Nimefika kwako, inanibidi niseme ndipo nikuone. Pale ulipo baby, nipe location nisoge, nije nikuone. Ikishindikana basi nitumie video zako za Snapchat, you know I like that. Nimekumisi sana macho ya kutaka video call zote, muda ukipata nitafly nikikuona mwanadada. You are my angel, my queen, unachotaka mimi sikatai, huu ni upendo my G, unaonipa mimi sikinai. Uwendo my queen, unachotaka mimi sikatai, huu ni upendo my G, unaonipa mimi sikinai. I miss you we.
Naomba dua sije niacha kinikimbia taniumiza roho. Hapa nilipofikia na sitoki ng'o, umenizidia umenogea sho, unafanya moyo wangu nenda mbio my love. Wakisema unadanga, wewe sio nakata. Wakiuliza unanipenda, jibu ndio nawapa. Kweli niliteseka, ila kilio umenifuta, anafanya na vimba ah. Mapenzi yananipa ah.
Alipoianza safari iliumia moyo, moyo unauma moyo. Niliposahau mafanikio yaliumiza vikwazo, sijui sura mbaya, shepu hauna, tili tili, umo umo naimba na za kwangu. Usinichanganye kama nimesahau nifanyaje kuimba nyimbo za watu za nini. Kuna ile nyimbo moja inaimbwa hivi. Kaka yake huyo
Vipi mdogo wangu?
freshi.
Shwari eh? Kavungo mdogo wangu, unajua hata magharibi bado haijafika, sawa sawa eh? Na hata usiku haujaingia kabisa. Kwa hiyo ni vema ungekunywa tu kawaida, usingelewa kiasi kama hiki mchana kama huu.
We baba we, koma tena ushindwe na ulegee. We hata siku moja ushawahi kulipa hela ya pombe eh? Eti kama mimi ningekuwa nimelewa ningekupa salamu ukaikwepa? Acha ujinga wewe, bora hata kipipi ananipaga kidogo kidogo, ila wewe ah.
Sawa. Unajua ni nini? Yaani kunywa pombe sio kama inakatazwa tu kiasi hiko, ila kama unakunywa kwa kupitiliza ni hasara. Hata katika vitabu vya Mungu hiyo pombe kuna muda imeandikwa inaitwa divai, mvinyo, lakini ina alcohol ndani yake, sawa sawa. Kwa hiyo ukinywa sana hivyo unakuwa unapoteza ramani. Kama unaweza kuliwa mchana, huwezi ukafocus katika mambo yako, ukakaa ukapanga ukanyoosha. Sio kweli?
Mungu turehemu. Tayari ushakuwa Mwamposa baba eh? Ushakuwa Mwamposa, unamhubiria nani hapa? Acha ujinga, fuata mambo yako wewe. Tena narudia kusema ukome. Vitabu vitakatifu vyenyewe vinasema kunywa kidogo, lakini usilewe. Unahisi nimelewa?
Haujalewa. Sawa sawa. Sasa wewe ni dhihaki, niseme ambavyo wewe unavyofikiria unavyofahamu. Ila tambua mimi ni kaka yako na nimetangulia kuliona jua kabla ya kwako wewe. Si unakunywa? Endelea kunywa. Si unakunywa? Kunywa. Utakunywa afu utakunywa. Niko pale utakuja kunikumbuka mimi. Kitu gani ambacho namaanisha? Sawa, kunywa. Sawa, endelea. Sawa, sawa, sawa.
Eh? Eti nikakumbuke, nikukumbuke umekuwa baba wa taifa wewe. Ndio maana kila nguo ukivaa ikuenei. Fuatilia mambo yako. Wembamba ule kaa kijusi.
Bora kwenu kuliko huku kwetu, heri kwenu nyinyi Kuliko huku kwetu. Bora kwenu kuliko huku kwetu. Heri kwenu nyinyi kuliko huku kwetu. Kwetu mtoto hatumwi dukani, unaweza kuona hata ndoto.
Mwanangu Niza,
Abe baba.
dada yako amekwenda wapi?
Mimi aliniaga amesema anatoka mara moja, kuna sehemu anaelekea.
Dhumuni la kumuulizia, kuna taratibu nilitaka kuwaelekeza, lakini ikiwa mko wote wawili, ila kwa kuwa yeye hayupo, nitakwambia wewe, kisha baada ya kurudi dada yako naye pia nitamfahamisha. Hapa nyumbani kwenye huu mji nimeweka zindiko, dhumuni la kuzuia watu wote ambao walikuwa na uadui kati yetu. Hivyo kuna masharti ya kuingia humu ndani, ndo nilitaka kuwaambia sasa wote wawili. Hivyo kabla hujaingia ndani, unatakiwa kupiga makofi mara tatu, kisha baada ya hapo unasema odi. Iwe umejibiwa haujajibiwa, ndo unaingia ndani. Nadhani umenielewa.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Sasa baba, itakuwaje kuhusu marafiki zetu wakija hapa nyumbani?
Kuhusiana na marafiki zenu mawili, kuongea nao nje ya nyumba au wewe kutangulia kufanya hicho kitendo kisha ndo unawaruhusu waingie.
Aya sawa baba, mimi nimekuelewa na nitafanyia kazi.
Sawa, ila iwe ni siri, asijue mtu yoyote nje ya familia yetu, na hata dada yako atakaporudi nitamfahamisha hilo.
Aya sawa.
Nenda kaendelea na shughuli zako.
Mwizi!
Kuna mtani kwenu alafu kuna kwetu, huku hatutegemei vya ndugu. Kuna familia yenu alafu kuna yetu, yetu hayaishagi magugu. Huku kwetu hata ukiumwa homa unapelekwa kwa waganga. Usishangae mtoto anasoma alafu siku anawanga. Kuna mama moja mwenye familia ya watoto 9, alafu baba alishakula za uso, nani atawatetea? Aliyekuwa kuna hata anajielewa vituko. Bora kwenu kuliko huku kwetu, heri kwenu nyinyi kuliko huku kwetu. Bora kwenu kuliko huku kwetu, heri kwenu nyinyi kuliko huku kwetu. Kwetu mtoto hatumwi dukani, unaweza kuona hata ndoto inaishia njia.